Kuna video nimetumiwa, nimeisikiliza, nikasema sipendi kujibu, yani kuna vitu sipendi vingi kujibu, huwa na ignore. Lakini hii nimeamua kujibu kwa sababu nimeona kuna haja ya kuelimisha, kuweka mtazamo ambao wa kwangu mimi, yani ile dhamira, nia, intention kuiweka hadharani. Alafu we utajaji unavyojaji, lakini nilivyoiangalia hii video ambayo walikuwa wanatudiskasi mimi na mume wangu, wameweka mitazamo yao, yani ni ile kwamba mbongo we mpe picha tu, yeye caption na kila kitu ataweka yeye. Sasa kwa kuwa wote tuna midomo, wao wameongea, wacha na mimi niongee. Kwanza kabisa uione video yenyewe, nimeitazama mpaka nimenoti, yani pointi ambazo nimeona ni muhimu kuzifafanua vizuri kwa mimi, kwa mtazamo wetu, kwa nia yetu, kwa dhamira yetu. Alafu hayo matakataka walioongea na mitazamo yao walioongea nitawaachia wenyewe, lakini wafuasi wangu mimi wasiwe wamepita kwenye hizo peji zao wameona walioyaongea wao wakaona hivyo ndio sahihi. Hapana, sahihi ni vile ambavyo sisi tumefanya kwa dhamira tuliyofanya nayo, okay? Sio kwa jinsi watu ambavyo wanaongelea. Kwa hiyo kuna hii video hapa, hawa wanawake walikuwa wanazungumza, itazame alafu mimi ni kujibu, mimi nitawasaidia majibu kwa sababu mlikuwa mnaulizana watu ambao sio sahihi. Mna haki ya kuulizana na mtajibu mnavyojibu kama mlivyofanya, lakini hapa lazima nisafishe, lazima niweke ule mtazamo ambao ni sahihi, then uchukue usichukue, that is not our problem. Hizo sio shida zetu, sio shida zangu, lakini upate mtazamo sahihi kutoka kwa wahusika, sio wewe ambaye hujielewi, hujitambui, unataka kutuongelea. We ni nani? Who are you?
Ionyeshe kwenye YouTube. Anashika tumbo lake msikilizaji, mwenyewe anashika tumbo lake, mume wake mwenyewe anaenda anamshika vile vile tumbo, anacheka, anafurahi kama mnavyoweza
Hii hapa.
Alafu kuna
kuona.
Umeona hapo mume wake anashika tumbo.
nyingine hii hapa.
Anashika.
Kuna ile moja kavaa nguo ya manjano.
Pale alikuwa mazoezini. Hey, jamani mimi mkono unaniuma.
Hamna, hii zipo mbili hizo. Hizo za tumbo zipo mbili, kuna hii hapa.
Yani kuna fikiri zipo mbili tu, zipo nyingi.
Anachokifanya Joyce Kiria ni sawa. Jamani turudi sasa, mimi nakuuliza Zahara.
Na wana miaka mikubwa kuliko mimi. Lakini usimwangalie mtu kwanza, wewe unajua huyo mtu alivyokuwa mpaka anafikia hapo, mpaka kufanya huo utumbo. Pengine ndo anapofanyaga siku zote.
Labda alikuwa anatamani kumzalia huyo mwanaume, sasa alivyopata huo ujauzito akasema hapa hapa.
Sasa kutamani kumzalia mwanaume sio vile. Ndio awe anaonyesha hivyo. Yaani kwa hadhi yake katika jamii na kitu ambacho anachokifanya ni kitu ambacho kitakachoenda kumharibia. Kwangu mimi nimemuona ni mtu ambaye yani sijui hata nikwambiaje, kama ameishusha, yani amejishushia hadhi.
Dunia Amejishushia hadhi.
Amejishushia hadhi kwa sababu kila anachokifanya kwa umri wake yeye na kwa heshima yake hii kwenye jamii aliyoitengeneza kwa miaka mingi ni ngumu sana na ni nadra sana. Sijui umenielewa? Na ndio maana unaambiwa brand ya mtu inatengenezwa kwa miaka kadhaa Lakini inaharibika kwa siku moja tu.
Kabisa.
Mimi mwanzo nilisema Joyce Kiria mimi nilianza kumwangalia toka niko darasa la tatu.
Niliona
Ndio nakwambia toka niko la tatu.
Wanawake live wadogo sana.
Nipo la tatu, nikamwangalia la nne, nikamwangalia la tatu.
mtu
Sijui umenielewa?
kuna mtu akacomment akasemaje? Hey, mtoto akizaliwa hapo hamjui baba nani wala mama nani, maana mume kasuka. Mume wake jamani anasuka nywele.
Mume wake amesuka.
Amesuka nywele.
Kuna mmoja amesema mtoto anasema watoto hao uzeeni, alafu mtu akizaliwa hajaone kama bibi yake mzaa baba.
Aziza.
Kuna mmoja amesema hivyo nyinyi.
Ila jamani watu kwenye comment
Astaghfirullah, astaghfirullah.
wanakwaza
sana.
Wanakosa muda wengine wanafurahisha.
Haya jamani, video ndio hiyo umeiona. Wambea wanaojifanya wambea, wanaojifanya wenye midomo, wanaojifanya wajuaji, wanaojifanya wanajua maadili, wanaojifanya yani wao ndio wanatudiskasi mimi na mume wangu. Sasa katika zile pointi walizoongea nataka nizizungumzie kwa mtazamo wetu sisi na kwa dhamira yetu na kwa lifestyle yetu, na mkumbuke kila mtu ana haki yake ya kuishi maisha anayoyataka. Kwa hiyo msijichagulie, mimi hamwezi kutuchagulia maisha yetu, lakini pia msipotoshe dhamira yetu. Okay? Kwa hiyo pointi ya kwanza nimezinoti kabisa, nitakuwa nazipitia hapa nitoe ufafanuzi. Pointi ya kwanza, anashika tumbo lake. Mume wake anamshika tumbo. Hichi ni kitu adimu kabisa kwenye hii jamii yetu. Labda ndio maana mmepata mshtuko sana kuona kwamba mume anashika tumbo lenye ujauzito, lenye mimba, lenye mtoto ndani, alafu anafurahia, analibusu. Hiyo ni ndoto ya kila mwanamke.
Wanawake wote wangetamani wanapokuwa na ujauzito waume zao wakae nao karibu, wafurahie, waonyeshe affection, na sio kipindi ambacho wanarukaruka wanakimbizana huko kwenda kutafuta watoto wadogo, huku wake zao ndani ambao wana mimba wanaona kama choo, wanaona kama takataka, wanaona kama hawana maana, tena wanaona wazee. Yeah, so that is the message from my husband. Ameonyesha dunia, ameonyesha jamii yetu kwamba nyakati ambazo mke wako ana mimba ndio wakati ambao anakuhitaji. Kaa naye karibu, shika tumbo lake, busu tumbo lake, mwanamke anajisikia faraja. Na sio hivyo mnavyotaka, anafunua tumbo, sijui ana nini, yani mmeweka kichuki, naonyesha kabisa mna machuki na mna mawivu. Pointi nyingine, anachokifanya Joyce Kiria ni sawa. Mnaulizana hilo swali, kwa nini usiniulize mimi? Unauliza anachokifanya Joyce Kiria ni sawa, unamuuliza nani? Yeye ana lifestyle yake. Kwani mimi nikisema ana huyo uliomuuliza, nikisema anavyochukua waume za watu ni sawa, yeye anaona sawa. Na kuna wanawake kabisa wana declare kutembea na waume za watu kwao ndio fashion. Anakwambia kabisa mimi, yani mume wa mtu ndio kwangu mimi ndio wa muhimu. Mimi yani kutoka na mume wa mtu yani kwangu that is my vision. Yani kuna wasichana sasa hivi unaona clip unasema Mungu wangu, yani mtu amejikatia tamaa, haoni kama kutoka na kijana mwenzake ambao watajenga maisha pamoja, yani hiyo anaona ni kupoteza muda, waste of time. Kwa hiyo anataka mwanaume ambaye yuko ready made, ambaye ana mji wake, ana maisha yake, ana mke wake, ana familia yake, amchune. Yani akae hapo yeye ale hela za bure, yani yale maisha ya bure, yani yale maisha ya utegemezi, ndio hayo wasichana wanajisifu. Huyo uliomuuliza ni type za huyo msichana, za aina za wasichana hao, atakwambia ni sawa nilichokifanya, kwa sababu yeye hajazoea. Akipata mimba ya mume wa mtu atajificha, hawezi kujiposti na mimba na tumbo, hawezi kuonyesha, kwa sababu issue sio tumbo kuonekana. Matumbo mangapi yanaonekana? Sio tu matumbo, watu wanapiga picha mastudio huko, wako uchi, wanafurahia mimba zao and it's okay, ni lifestyle yake mtu kachagua. Eti Joyce Kiria kufunua tumbo ndio iwe issue? Tena yuko na mume wake, mume wake wa ndoa. Ah, cheni upumbavu nyie. Huo ni wivu, ni chuki na ujinga wa level ya juu. Mnataka kuembrace mambo ya kipumbavu ya kwenda kutoka toka na waume za watu, kukimbizana na waume za watu, kuzalia waume za watu kwa sababu ya mnataka kuwashika. Yaani kuna wasichana kabisa mnajitegesha kwa waume za watu mwazalie ili mwashike kwa sababu hao wanaume wana vihela hela. Huo ni ujinga wa level gani? Hayo ndio mambo yamejaa kwenye jamii yetu, hamuyaoni, hamuyazungumzii. Mnamzungumzia Joyce Kiria ambaye yuko na mume wake, wanakula good time, wanaenjoy, wanafurahia maisha yao, Mungu kawabariki. Eti ndio kitu kinawakera hicho? Kama sio ushetani ni kitu gani? Pointi nyingine, miaka mikubwa. Miaka nimemwona nikiwa na darasa la tatu. Ukiwa na darasa la tatu, kwa hiyo nimekuzalia bibi yako, nimekuzalia babu yako, uliniona na darasa la tatu. So what? Kwa hiyo nisifurahie mwanangu, nisifurahie na mme wangu kwa sababu wewe uliniona ukiwa na darasa la tatu au ni mkubwa. Kwa hiyo nikiwa na miaka 50, 60, 70 siruhusiwi kufurahia maisha. Hizo ndio mila za kipumbavu ambazo mnatakiwa kukemea kwenye hizo media zenu, na sio kukaa hapa sisi tuna enjoy maisha yetu, tuna sisi wanandoa. Narudia tena keyword wanandoa, kwa sababu nyinyi mna mahusiano mabovu, mnatembea na waume za watu na wanaume wanatembea na watoto wadogo ambao wameacha wake zao huko majumbani ambao wanawaita wazee sasa hivi. Alafu hicho ndio mnaona kitu cha maana, hicho ndio jamii yetu inaona kama fashion. Lakini uko na mume wako halali, mnafurahia maisha, mnaonekana kama machizi, mnaonekana kama hamjielewi. We mkome kabisa, MTUKOME huu upumbavu wenu. Kwa hiyo nishawaambia wanawake, mtu asije kukwambia una miaka mingi eti ushindwe kufurahi, ushindwe kuzaa, ushindwe kuwa na mtu wako, eti miaka mingi. Miaka mingi ulimzalia babu wa babu yake, bibi wa bibi yake. Watu kome kabisa, tena mkome, mwache upumbavu wenu hapa. Sio mmepata hizo mic mnaongea ujinga ujinga, nonsense, stupidity, tumbo tu na utopolo. Ehe. Pointi nyingine hapo akatilia utumbo kwa utumbo huo. Yaani mimi kuushika tumbo langu, mume wangu kubusu tumbo langu, mume wangu keyword, mume wangu my friend, sio mchepuko na sio mwanaume wa mtu, mume wangu wa halali. Kushika tumbo la mke wake unasema ni utumbo? Mimi kushika tumbo langu, kunyanyua tumbo, eh? Kunyanyua tumbo langu mimi, kushika tumbo langu, kufunua tumbo langu eti ni issue? Ni big issue. Mmekaa studio huko mnapiga mapicha tena na waume na mimba ambazo hazijulikani baba zao. Mmejaa mastudio huko nyie washenzi wakubwa, mmejaa mastudio huko kupiga picha za matumbo ambayo baba zao hawajulikani. Hiyo ndio mnaona hiyo, mnajiona nyinyi mlichofanya ni sawa. Baba zao watoto hawajulikani, wenye hayo matumbo hawajulikani. Nyinyi kwa sababu mnachukua ume za watu, umeshapata tumbo lako, unaenda unaweka order studio, unapiga zako picha we, tena unapiga uchi kabisa, uchi kabisa wakati mwingine.
Mimi niko na mume wangu anashika mtoto wake, anafurahi, tunaonyesha ishara ya furaha, upendo, eti unakuja kusema ni utumbo. Utumbo ni wewe pumbavu kabisa usiojielewa. Mkae kabisa mbali na mahusiano yetu. Ehe, mwingine akatilia, alikuwa anatamani kumzalia, labda alikuwa anatamani kumzalia huyo mwanaume ndio maana amefanya hivyo. Yes, kuna mwanamke ambaye atamani kuzalia mwanaume wake. Yupi? Yupo ambaye atamani kuzaa. Kwa hiyo Mungu akubariki uzazi, furahi na furahi kwa namna yoyote ile. Hata ukitaka vua nguo, furahi. That is my message kwa mwanaume, kwa wanawake. Mtu asikupangie namna ya kufurahi kwa baraka ambayo Mungu amekupa. Unajua kabisa unachokifanya ni halali mbele za Mungu, hakuna chochote kibaya unachomfanyia mtu. Furahi kivyovyote vile. Acha hawa watesi yani wateseke mpaka wakate roho. Kwa hiyo nilikuwa natamani kumzalia mume wangu, na mume wangu mwenyewe amerespondi, alikuwa anatamani tupate mtoto, anaonyesha anafurahia tumbo langu. Wewe ni nani wa kukasirika? Unakuja unatujadili jadili upumbavu upumbavu, utumbo utumbo. MTUKOME. Kome kabisa. Eti hadhi sijui katika jamii itashuka, takataka gani? Ulinipa hadhi gani wewe? Hadhi kwenye jamii itashuka kwa hadhi gani? Nani amewahi kunipa hadhi wa jamii hii? Hadhi nimepewa na Mungu, sipewi hadhi na mwanadamu. Mungu ndio alionileta majira haya. Mungu ndio alionijua toka tumboni kwa mama yangu, na alimjua na mume wangu, na alijua majira haya tutakuwa hapa na tutakuwa na ujauzito, tutakuwa tunafurahia na tutakuwa tunaelimisha kupitia lifestyle yetu. Maisha yetu sisi ni masomo kwa watu kabisa. Kwa hiyo wewe usituambie au usiniambie anashusha hadhi yake. Yaani unaweza ukajenga brand muda mrefu lakini ukaja ukaishusha kwa siku moja. Wewe unaona anashusha brand, mimi naona naipandisha brand. Kwa sababu katika stage niliyopo wako wanawake wengi sana wamepona, wamepata imani, wanaweza kuzaa tena. Wengine hawa ambao mlikuwa mshawazeesha wameshakuwa na ukurutu, ukungu kichwani kwamba mimi mzee, mimi mzee, mimi mzee, mimi mzee. Sasa hivi mimi nimewarudisha kwenye fikra sahihi. Hakuna kuzeeka mbele za Mungu, hakuna mzee. Wewe ishi maisha yako, furahia kila hatua. Utopolo mwingine ambao mmeuongea hapo, mtoto akizaliwa hajui baba ni nani, mama ni nani, mume kasuka. Ehe, yani kwamba mwanaume mnamjaji kwa kusuka. Haya, nileteni waume zenu ambao ni wavaa suti, wamekata nywele, sawa, wana vyeo, wana mahela mengi, sawa, waleteni tuone tabia zao, tuone matendo yao. Hao ndio wanaoongoza kuwa na wanawake, watoto wadogo, sio tu wanawake. Wamepanga wanawake kama sijui kitu gani. Mnaugulia maumivu, mko ndani huko mnakufa na stress, mnakufa na pressure, kwa sababu mna hawa wanaume ambao kwenye macho ya vipimo vya binadamu, vipimo vya jamii zenu, mnaona hawa ndio wanaume, huyu ndio mwanaume mwenye hadhi, huyu ndio mwanaume kutokana na muonekano wake, anavaa suti, amekata nywele, lakini matukio anayokutwanga unatamani kufa. Nileteeni hao waume zenu hao. Mnakuja kuniambia mtoto akizaliwa hajui baba hajui mama, baba anasuka. Anasuka, lakini huyu ni zaidi ya baba. Huyu ni baba na nusu. Huyu ni mwanaume kamili. Huyu yani sihitaji kumzungumzia, ndio maana napendaga aongee, kwa sababu anapofungua mdomo kuna watu walikuwa wanamchukulia poa kwa sababu ya nywele zake anazosuka, lakini sasa hivi wanaweka saluti kwa sababu vitu anavyovizungumza, anavyovifundisha, yani lifestyle yake na mambo yake na maisha yake na identity yake. Huyo ndio mume wangu na nimemkubali kama alivyo. Hakuna wa kunipangia niolewe sijui na mkata kipara, sijui mfanyaje mfanyaje, mvaa suti, sijui mwenye cheo gani. No, mimi ninaangalia value kutokea ndani kuja nje. Mimi siangalii cosmetics, siangalii material za nje, siangalii kwamba huyu sijui ana hiki, amekata nywele, anavaa suti, ana gari, ana sijui pesa, ana sijui cheo gani, ana sijui. No, that is not me. Kwa hiyo we kama umechagua kwa staili hiyo, ishi naye. Mbona mimi siumii? Kwa nini wewe unaumia na huyu wa kwangu niliyomchagua ambaye anaonekana amesuka nywele, lakini mi najua nilichokipenda kwake ni kuanzia hizo nywele zake, staili zake, anavyofanya everything, ndio nilichopenda. Kwa hiyo mtoto atazaliwa na atamkuta huyo ndio baba yake, na ni baba yake ambaye ni baba na nusu, ni baba ambaye anafundisha watoto maadili mazuri. Njoo angalia watoto wangu, watoto wangu wamenusurika kidogo, yani wamepata sasa hivi figure father, baba ambaye anawafundisha maadili, baba ambaye anawanyoosha, baba ambaye anawafundisha kuwa wanaume. Hawa ambao wanakata nywele wako wapi? Wanazaa zao, wanakimbia, wanaacha watoto. Mtoto atalelewaje?
Bila baba. Mtoto ambaye analelewa na mama peke yake, lazima kuna kitu ambacho kitapungua ambacho anakihitaji kutoka kwa baba. Mungu sio mjinga, mtoto amezaliwa na baba na mama. Kwa hiyo lazima wote wawili muwepo kwa ajili ya kuwalea hao watoto. Wababa wengi wako wapi sasa hivi? Wako wapi? Eh? Wako wapi hao waume zenu ambao nyinyi mmezaa nao, ambao ndio wenye hadhi, okay? Hawasuki, wanavaa suti, wana mavyeo, wana mahela. Wako wapi kulea watoto, kuleta watoto bora kwenye jamii zenu, kwenye familia zenu, kutuletea taifa bora la kesho? Jinga nini? Anasuka, mume wake anasuka. Wewe umeona kusuka tu, huoni vingine, unaona kusuka. Pumbavu kabisa. Upumbavu wenu mimi sitaki, msiniletee kabisa yani. Haya, nafikiri pointi ya mwisho nilioinoti hapa ni hiyo, sijui watoto wa uzeeni, mtoto atakuona kama bibi yake mzaa baba. Yani ni ilimradi tu matusi, yani mtukane tu watu. Yani mfanye tu wanawake wajisikie vibaya, waogope kuzaa. Imagine mwanamke ambaye ana umri kama wa kwangu alikuwa anatamani mtoto, anakutana na hii kauli kwamba mtoto wa uzeeni, yani mtoto anazaliwa anakutana na bibi, ana mama ambaye anamuona kama bibi yake mzaa baba. Sasa huo ni ushenzi uliopitiliza. Hiyo ni roho mbaya ya kiwango cha juu kabisa. Alafu nyie ni wanawake, mnaojadili hapo ni wanawake, wengine hapo ni mimama, mmeshazaa na mnajua changamoto za wanawake, lakini naamini pia mnatamani mahusiano mazuri, ila hamjayapata kwa sababu mmeongea kwa chuki sana, mmeongea kana kwamba mnateseka sana na mahusiano yetu. Why mnateseka? Why? Wewe, kila mtu hapo ana papa lake, kila mtu hapo ana uchaguzi wake, anaweza kwenda kuchagua mwanaume anayemtaka, na wengine mnao, na uhakika unaweza ukawa hata na sio mmoja, na huenda akawa sio mumeo, huko na mume wa mtu, lakini huko hapo kuchongoa chongoa mdomo na kuongelea mahusiano ya mtu, mtu ambaye yuko genuine, anaishi maisha yake, hana stress, hana pressure, hatuna chochote tunachowaomba, tunachowategemea, lakini nyinyi mko hapo kutunyanyulia midomo yenu na kutuongelea huo upumbavu upumbavu wenu hapo. So mkome please. Sipendi kujibu watu, sipendi kujibu vitu ambavyo, yani sipendi kujibu wajinga, lakini kuna vitu ambavyo nimeona ni muhimu kwa wafuasi wangu wajue kwamba weni wajue Joyce Kiria ni nani. Kwa hiyo huo utumbo wao huu walioongea ongea hapa ni utumbo wao wao, okay? Ni utumbo wenu nyie mliokuwa mnaniongelea, mnatuongelea mimi na mume wangu, lakini wale ambao ni wafuasi wangu wajue genuine ni kwamba tutafurahia mtoto wetu vile tunavyotaka, tunavyopenda, hatupangiwi na mtu. Tukiamua kuonyesha tumbo, kufunua tumbo, nikiamua kuvua nguo, yani kama ni kwa dhamira ya kufurahia mtoto wetu tutafanya hivyo na bila kuogopa takataka ya aina yoyote. Wewe nenda kaishi maisha yako, nenda kaishi na bwana yako, nenda fanya unavyotaka. Hakuna, mimi sijawahi kuwafuatilia wala siwafuatilii wala siwajui wala siwatambui wala sitaki kuwajua na kuwatambua. Kila mtu aishi maisha yake, lakini usije ukatuletea stress zako, chuki zako kwenye maisha yetu na kuanza kutupenti upumbavu na ujinga na uchafu wako kutokana na yani fikra zako za kijinga ulizonazo, mila na tamaduni ulizolelewa nazo, kwamba mke na mume wakipatana unachukia, wakiachana ndio unafurahia, ndio mada zinakuja zimenoga watu wakiachana. Siku zote mko wapi kutuona? Lakini mpaka umeona, yani kufunua tumbo tu unaona kwako ni issue, ni story, ni big deal. Watu wangapi wanapiga mapicha studio huko wako uchi, wanapiga uchi na wanapiga na matumbo yao, hawajawa story. Nashusha brandi, shushe brandi kwa sababu ya kufurahia mwanangu na mume wangu. We una kichaa. Wanawake wangapi ni ndoto zao kwamba waume zao kipindi wajawazito wakae nao karibu, wafurahie ujauzito wao. Wanawake wangapi wanatamani waume zao wasiwanyanyapae kwa kuwaona sasa wamezeeka na kwenda kutafuta watoto wadogo. Wanawake wangapi? Leo hii mimi na mume wangu tunaonyesha mfano eti nyoko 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 nyoko, MTUKOME, tukome kabisa, tena MTUKOME haswa na ujinga wenu huo, utumbo wenu, upumbavu wenu mliokuwa mnajadili mjadili kwa mitazamo yenu mibovu ya mila na desturi zenu. Sio kaniambia hizi mila zetu na desturi. Mila zipi? Mila zipi na desturi za Tanzania zipi hizo nilizosema za kutembea na waume za watu? Zipi za wanaume kutafuta watoto wadogo na kuita wanawake wazee? Hizo ndio mila na desturi ambazo mnataka mnaziongelea au ni mila zipi? Oh please, siambiane habari za mila. Nataka tuongee habari za mila, tuongee mambo ya kingdom. Sijui hata kama mtaelewa what is the kingdom hapa.
Tuongelee mambo ya kingdom. Sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo. Okay? Kwa matendo yetu tuangalie matendo yetu. Sio unafunga shungi kubwa, lakini hilo shungi lako kubwa ni kama jeneza ambalo limebeba maiti ndani. Maana ndani ni uozo. Ushungi mkubwa unaonekana una maadili, kumbe hamna kitu. Huko unakimbizana na waume za watu, huko unafanya uzinzi wa sherati, sijui vitu gani. Ndio tabia zenu. Ndio tabia zenu hizo. Kwa hiyo MTUKOME, mtuache. Sisi tumeamua kujiachia, tumependana, tunaelewana na Mungu ametubariki. Mtuache. Hakuna tuliomlazimisha, tuliomuita. Actually tumeweka kwenye peji yetu. Nyinyi wenyewe mna mapeji yenu. Mkae kwa kutulia kwenye peji zenu. Mlifuata nini kwenye peji yetu? Tumeweka kwenye peji yetu kwa ajili ya furaha yetu. Kwa nini inawauma? Kwa nini mnateseka? Pumbavu kabisa. MTUKOME.